لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni kwa ajili ya Allah amewalazimisha watu. Sababu katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa hadfu, kuna hadfu aljawaz. Hadfu aljawaz ni kama wewe umemwandikia mtu barua, mpelekee mjomba wako, akachukua ile barua akaenda paka kwa mjomba akampa, baada ya kumpa akamwandikia majibu akarudisha. Sasa huyu akitaka kukutaabisha aanze kukuambia uliponipa nikaweka mfukoni, nikaenda nikafika kwenye basi nikasubiri basi. Kwenye basi kwa kuna watu wengi sana, nikawa nimesubiri. Unaona yote ya nini? Baada ya basi kuja nikapanda, lakini mle ndani nikawa nimebanana na watu, na anataka kueleza mlolongo, wakati huu mlolongo kiakili upo tu. Barua aliweka mfukoni na alipanda basi. Sawa? Na ni ya Qur'ani hiyo hadhful jawazi ipo. Yaani kuna maneno ambayo Allah ameyaondoa yakawekwa na wanazuoni katika kutafsiri Qur'ani. Kama yakiwekwa yote Qur'ani ingelikuwa ni hivi. Hiyo inaitwa katika lugha ya balagha hadhfu nini? Hadhful jawaz. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema walillahi, ni kwa ajili ya Allah peke yake, amewalazimisha watu annasi, kawalazimisha watu hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kuhiji nyumba ya Allah kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo Allah kawalazimisha watu wakahiji, lakini imekuja mini hapa man istataa, hili hapa itamyiz uwezo. Unaona, kwa mwenye uwezo kuto kuhiji ni ukafiri. Mtu ambaye ana uwezo wa kuhiji akaamua sendi kuhiji na sababu zikaonekana si za msingi, haumwi, uwezo upo, akikosa kwenda kuhiji, majibu yake nyuma yapo hapo, waman kafara, na atakayepinga. Wanazuoni watarifiani kuwa ukafiri wa hapo, hali hiya kufru yukhrij min almilla. Je, ni ukafiri unamtoa mtu ndani ya Uislamu au ni ukafiri ambao sio ukafiri? Umeelewana? Ni Qur'ani kuna ukafiri na usiokuwa ukafiri. Kuna ukafiri kwa maana ya kilugha, mtu kapinga, lakini sio ukafiri unafanya nini? Unamtoa ndani ya mila. Sasa wanatofautiana hapo kusema anaipinga kwenda kuhiji, lakini afahamike anaipinga hapo ni mwenye uwezo. Kila akizihesabu hela zake anaona kwa maisha sasa hivi mimi siwezi. La, siwezi kutoa hela zote hizi. Hela umepewa na nani? Hebu muone mwanadamu alivyo mjinga. Hela umepewa na nani? Allah ndiye, unashindwa kumpa hela zake. Subhanallah, unashindwa kumpa Allah hela zake, unasema ni za kwako. Kwa hiyo anayepinga hapo ni yule ambaye ana uwezo akakosa kwenda. Basi fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwa walimwengu. Wanazuoni neno ghani wamekataa kusema ni tajiri. Kwa nini hawakusema ni tajiri Mungu? Kwa sababu tajiri anafilisika. Sawa sawa. Basi Mungu si tajiri, Mungu ni mkwasi. Mkwasi ni tajiri ambaye utajiri wake hana kazi nao, wala hahitaji chochote, ni utajiri wake tu, na hata mkiuchukua hamwezi kumaliza. Mwanadamu anatakiwa apate hekima sana hapa. Kama utasema siendi kuhiji, hija bana, hamna bana. Unajua kuna watu unakwenda kuwalingana kama shekhe, unajua mimi nimejenga misikiti mitatu, kule Kinondoni mimi ndio nimejenga, na kule Mwaroni mimi ndio nimejenga. Nataja majina ya Mwanza jamani, samahani sana. Ningelikuwa najua ni hili ningetaja. Maana katika ufundishaji kuna vitu ambavyo ukivitaja vinaweka vitu wazi. Mathalan, nimejenga msikiti Kariakoo, au nimejenga msikiti Ilala, au nimejenga kule Kishika hadi wapi Mikocheni, nimejenga msikiti huko. Shaitani anaweza akakujengea akakuonyesha kuwa wewe unafanya ibada sana, hauna haja ya ibada zingine. Ni makosa makubwa ukafanya ibada kisha ukadhani hii ibada kwa Mungu imemtosha. Lazima ubaki na wasiwasi, kwanza hizi ibada Mungu amezipokea? Na kama amezipokea kweli, mimi hapa imetosha? Kwa sababu kumwambia Mungu nimefanya sana bana, mimi napumzika ni ukafiri vile vile. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, lazima muabudu Allah mpaka siku ya kutokwa na roho. Hakuna pumziko kuna kwa ibada, hakuna mapumziko kuna kwa ibada, kwa sababu umeumbwa unatekeleza wajibu. Wajibu hauna mapumziko, hamna mapumziko, lazima ndio kutekeleza wajibu. Sasa Allah anasema fa inna Allah ghaniyyu 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwa walimwengu. Maana yake hizo senti unazozani kama ni nyingi sana, Kwa Allah sio senti, lakini anataka akuone wewe utafanya nini. Kwa hiyo aya hii ni moja katika aya ambazo zinalazimisha lazima mwenye uwezo ili atakaye. Na bahati nzuri kuhiji ni mara moja kwa mwaka, hakuna zaidi ya hilo. Sasa hata kama ukitoa milioni ngapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupa wepesi, hizo zitakuja tena, na hata zisipokuja, lakini hela zako umezichukua, umekwenda umezibenki. Wallahi mwenye kuhija anakwenda kubenki hela zake, atazikuta. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mungu ni mkwasi kwa walimwengu. Wasidhani walimwengu Mungu anawahitaji, Mungu hawahitaji. Wal Bait al-Ma'mur, Mungu anasema Bait al-Ma'mur ni nyumba ambayo iko sawa al-Kaaba pale. Hii nyumba toka Allah ameijenga, alipoumba mbingu na ardhi, mnaingia malaika 70,000 kufanya ibada, hawarudi. Yaani leo akiingia 70, kesho wanaingia 70, mpaka siku ardhi itanduka. Sisi kitu gani? Malaika 70,000 wanaingia wa Bait al-Ma'mur, wanaingia kumwabudu Mungu mle 70,000 kila siku. Hivi leo wameingia 70,000, kesho 70,000. Sisi wangapi jamani? Na tuna nini kwa Allah?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.